Hakuna katika profession yoyote, profession yoyote ni ngumu pindi usipojituma, na profession yoyote inakuwa rahisi pindi unapojituma.
Mhm.
So kwangu mimi ni kwamba ugumu unakuja pale kwamba unakutana na watu, unadili na watu, watu wenye tabia tofauti, watu wenye hulka tofauti. Huo ndio ugumu tu, lakini inapokuja pindi kwenye upande wa kazi nakuwa mvumilivu kwa sababu nafanya kitu nachokipenda. Kwa hiyo hata nikutana na mtu mwenye tabia nzuri sana, hata nikutana na mtu mwenye tabia mbaya sana, umeelewa?
Okay. Mm.
Wote na treat the same kwa sababu at the end of the day mimi nakipenda hichi kitu ninachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni mvumilivu.
Okay.
Anaweza akaja wateja 10 na wote 10 wasinunue nguo, lakini sikati tamaa kwamba kesho nisije ofisini mapema. Kesho nitakuja ofisini kama kawaida.
Okay.
Hata usipokuja tena kabisa, nitakuja kesho kutwa kama kawaida, kwa sababu kazi hii ndo maisha yangu. Hii inahitaji discipline, kuwa patient na kujituma na kutokukata tamaa.
Kweli. Mhm. Mhm.
Yes.
Okay, labda kwa mwaka Sheria unakuwa unafanya fashion show mara ngapi?
Kwa mwaka mimi nafanyaga fashion show, inategemea na mwaliko, kwa sababu hata hizo fashion show unavyoenda kuzifanya unapataga mwaliko.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni kama unavyosikia mwanamuziki ametoa albamu yake imehit, utakuta anawekwa kwenye tunzo nyingi mbalimbali.
Mm.
Na anaalikwa kwenye hizo tunzo mbalimbali kwa wakati mmoja kati ya wagombea iko kinyang'anyiro cha hizo tuzo.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi katika fashion design vile vile tunakuwa na karibishwa kwa namna hiyo kwamba kama uliweza kufanya collection ya kwanza ikawa super hit, ya pili ikawa super hit, then ya tatu lazima utakualika tena, kwa sababu ile feedback ya watu waliokuja kuona show zako ndio zinafanya wao kupata more confidence kwamba kujua kwamba mtu fulani anahitajika kuja hapa.
Okay.
Yes.
Nataka nijue kitu gani ambacho unazingatia sana katika ubunifu wako, aidha ni material au ni style.
Kila kitu ni finishing, kila kitu ni cut, kila kitu ni test.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio kila kitu.
Okay. Mhm.
Yeah.
Okay. Tanzania tukiangalia kwa haraka haraka kunakuwa hakuna designer wengi wa kiume, wengi wanakuwa wanasema ukiingia kuna mambo ya kuwa labda mambo ya ushoga na vitu kama hivyo. Wewe kama wewe ukiwa ni mkongwe katika tasnia hii unaizungumziaje?
Hilo ni swali gumu na ni swali rahisi sana. Ushoga na vitu vingine ni tabia ya mtu husika.
Okay.
Ufanisi wa kazi vile vile ni tabia ya mtu husika.
Mhm.
Siwezi kulizungumzia sana swala hilo kwa sababu siko katika upande huo.
Mhm.
Na siwezi kulizungumzia swala kama hilo kwa sababu hata sisi kwenye familia na koo zetu kuna watu namna hiyo. Umeelewa? Ushoga ni tabia ya mtu, sawa, ambayo sio itumike kama excuse ya vitu vingine. Tizama mtu anafanya kazi vipi, kwa sababu mashoga wapo katika kila fani, sio tu kwenye ubunifu.
Mhm.
Utakuta hata wako katika sehemu sensitive, wako katika sehemu walimu, wapo wapi, wapo wapi, si ndio?
Yeah. Mm.
Lakini mbona wako katika hizo sehemu na anafanya kazi? Kwa nini itumike kwenye fashion ndio kigezo kikubwa?
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Cha kufanya hapa ni kwamba hata kwenye vitabu vya dini ni swala ambalo ni gumu kuliongelea wala kulizungumzia, kwa sababu tunakuja mwisho wa siku tunarudia kwamba Mungu ndio muumba wa kila kitu.
Mhm. Wa yote. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa nini huyu, kwa nini yule. Hapana. Cha kuzingatia na cha kutizama ni ufanisi wa kazi ya mtu husika.
Okay. Okay.
Unakuta tuko sehemu kama let's say hospitalini, kuna uhaba wa madaktari.
Mhm.
Daktari bingwa anahitajika kuja kufanya kazi pale ni shoga. Utakataje kutibu watu?
Hapana.
Au utaacha watu wafe?
Uh-uh.
Atakuja atatibu watu. Utachomletea pale nini? Elimu yake na ubora na ufanisi wa kazi yake.
Okay.
Umeelewa? So nadhani sitaki kulizungumzia sana kwa sababu sio swala kulizungumzia sana vile vile, kwa sababu ni swala ambalo linamgusu kila mtu.
Mm. Okay.
Umeelewa? Mimi sijui familia unayotokea, mimi sijui familia mwingine anayotokea.
Mm.
Naweza nikaongea hili swala, kumbe nikakuta mdogo wako, kumbe nikakuta mjomba wako, kumbe nikakuta shangazi yako na mtoto wa namna hiyo, ambapo nitakuwa naingilia masuala binafsi ambayo hayanihusu.
Yeah, true that.
Ila kwa mimi nasema kwa kifupi, mimi namheshimu kila mtu kwa tabia zake, Sawa bwana, kwa elimu yake na kwa maisha yake.
Mhm.